Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, bado tupo katika kuelezana faida mbalimbali na adhkari mbalimbali. Leo nitaelezea tena adhkari ya Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam aliposema katika tumbo la chewa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Adhkari hii ina maajabu makubwa sana, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ma min maridhin yad'u biha 40 marra illa a'tahu Allahu ajra shahidan wa imata wa in buria min maradhihi ghufirat dhunubahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyepokea al-Imam Bukhari, anasema ma min muslim, yani muislamu yoyote, ma min maridhin, mgonjwa yoyote, yad'u biha 40 marra, atakayemuomba Mwenyezi Mungu kupitia dua hii mara 40. Mgonjwa yoyote atakayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii mara 40 ukasoma, illa ata ajran shahida in mata, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakapokufa mgonjwa huyo baada ya kusoma dua hii mara 40, basi Allah atamlipa ujira sawa na mtu aliyekufa akiwa shahidi. Ma min maridhin, mgonjwa yoyote, yad'u biha 40 marra, atakayesoma dua hii mara 40, basi illa ata ajran shahida in mata, akifa mgonjwa huyo basi Mwenyezi Mungu atampa ujira sawa na mtu aliyekuwa shahidi aliyekufa katika vita mara 40. Lakini wa in buria min maradhihi, na atakapokuwa kapona katika maradhi yake, basi ghufirat dhunubahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake. Ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 40. Ukisoma katika ugonjwa wako, basi Mwenyezi Mungu ukifa watakulipa thawabu sawa na mtu aliyekufa akiwa ni shahidi. Lakini ukipona maradhi yako baada ya kusoma hii mara 40, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote. Kwa hiyo mgonjwa yote anaweza kuisoma adhkari hii mara 40 katika maradhi yake. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Tuzitumie hizi adhkari, zina faida kubwa sana na zina mambo mazito sana. Tukutane katika pati zinazokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.